طيب اقرأ.
بسم الله الرحمن الرحيم. أصول السنة للحميدي رحمه الله تعالى. قال حدثنا بشر بن موسى قال حدثنا الحميدي قال: السنة عندنا أن يؤمن الرجل بالقدر خيره وشره، حلوه ومره، وأن يعلم أن ما أصابه لم يكن ليخطئه، وأن ما أخطأه لم يكن ليصيبه، وأن ذلك كله قضاء من الله عز وجل، وأن الإيمان قول وعمل يزيد وينقص، ولا ينفع قول إلا بعمل، ولا عمل وقول إلا بنية، ولا قول وعمل ونية إلا بسنة.
قال الإمام الحميدي رحمه الله تعالى: السنة عندنا، سنة kwetu sisi. Wanachuoni zamani wakisema as-sunna, katika miongoni mwa makusudio yao wanakusudia al-i'tiqad as-sunni, ni ile itikadi ya sunni iliyo sahihi ambayo imejengwa juu ya msingi wa yale yalikuja nayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo aliposema as-sunna anakusudia maneno hayo, yani masala hayo, masala ya kiitikadi. Na ndio maana vitabu vya zamani vilikuwa vikipewa jina hili la as-sunna. Kwa masaili ya kiitikadi ndio aliyokusudia hapa, na sio sunna muqabil wa al-fard, yani muqabala wa fard kama ilivyokuwa katika istilahati za wanawachuoni wa usuli. Sunna makusudio yake hapa ni njia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo itakuwa imekusanya imma ni masaili ya ibadat au masaili ya itiqadat, lakini wengi katika wanawachuoni waliotunga katika sunna wanakusudia masala ya itikadi, na wanasema maneno haya yanafanana na maneno ya Abdullah bin Mas'ud na Ubay bin Ka'b na Abu Darda radhiyallahu ta'ala anhu waliposema iqtisadun fi sunnatin khairun min ijtihadin fi bid'atin, mtu kusimama kati na kati katika jambo la sunna, yani katika masala ya kiitikadi, ni bora zaidi kuliko kufanya jitihadi katika bid'a, na mfano wa maneno kama haya. Kwa hiyo as-sunnatu indana, sunna mbele zetu au kwetu sisi, anawakusudia ahlul hadith as-salafiyun, ndio anawakusudia hapa ahlus sunnah wal jamaa. Ayu'mina ar-rajulu bil qadari khairihi wa sharrihi, ni kuamini mtu al-qadar, yani makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, khairi yake na shari yake. Kuamini qadar, khairi yake na shari yake. Al-imanu bil qada'i wal qadar, kama tulivyotangulia kutaja pale mwanzo, ni kuwa ni katika masaili yanaitwa usuli dini, katika masaili ya msingi katika dini, na hii ni moja katika zile nguzo za imani as-sita. Katika nguzo za imani sita kuna al-imanu bil qadar. Amelihusisha hili kwa kutaja kwa sababu wako waliopinga mambo ya qadar, na kundi hili lilidhihiri mapema tangu enzi za masahaba. Tukisema enzi za masahaba haina maana kwamba waliopinga ni katika masahaba, walipatikana wazushi katika wafuasi waliokuja baada ya masahaba, walizua baadhi ya mambo, na wakati huo masahaba walikuwepo baadhi yao. Kwa hiyo kwa sababu kuna baadhi ya watu walipinga jambo hili na hawakuwa na dalili, walikuwa na shubuhat, wanawachuoni wakalizungumza sana jambo hili. Nadhani nafahamika katika Sahihi Muslim hadithi ya kwanza kabisa imeeleza suala hili ya kwamba mtu wa kwanza aliyezusha bid'a hii ni Ma'bad al-Juhani, na kadhia ikapelekwa kwa Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, Ikawa ni sababu ya kuisimulia hadithi aliyopokea kutoka kwa baba yake, ambayo baba yake amepokea kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi ya Jibril. Kwa hiyo masala ya qadar yalianza kutokea upinzani, ulianza kutokea upinzani mwanzoni kabisa. Ndio maana wanawachuoni wanayazungumza kuyathibitisha haya. Wa ila angeanza kuzungumza kwamba usulu sunnati indana al-imanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi, lakini haya yote takriban hayakupata upinzani ila haya masala ya qadar. Kwa kuamini qadar, khairi yake na shari yake, kwamba qadar ni makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo yenye kukadiriwa, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio, katika suratul Qamar. Kadhalika ushahidi wa kwamba mambo yanakwenda kwa qadar, kwa makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni pale aliposema fa'alu lima yurid, Allah ni mwenye kufanya lile analolitaka. Kadhalika yubdi'u wa yu'id, wallahu khalaqakum wama ta'malun, na Allah amewaombeni nyinyi na vile mnavyovitenda. Kadhalika alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Kwa maqadir, kuamini kwamba kuna makadirio na mahukumio ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake ni jambo lililothibiti na ni katika sunna kwetu sisi kuamini hivyo. Imam al-Humaidi anasema hivyo. Tulieleza na sitokariri maelezo marefu, tataja tu kwa faida, kwa sababu mtu anaweza kusikia hili au akasikia maneno haya na mengine akawa hakuyasikia. Lakini kwa faida ni kwamba imanu bil qadari imejengeka katika mambo manne. Kwanza, kuamini kwamba elimu ya Allah imetangulia juu ya kila kitu, kwa sababu elimu yake ni azali. Na mfano, jipigie wewe mwenyewe, wewe ulijulikana na Allah kabla hujaumbwa wala kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi, bali kabla hakuja kuwa chochote. Elimu ya Allah ilitangulia, alikujua wewe. Kadhalika baada ya kutangulia ilmu ya Allah kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi kwa miaka 50,000, Allah subhanahu wa ta'ala akaandika makadirio ya viumbe wote. Hayo yakaandikwa na kalamu iliyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yakaorodheshwa, yakaandikwa katika lauhi mahfudh. Kwa jambo la pili ni alkitaba, na jambo la tatu ni alkhalq wal ijad, ni kuumbwa. Vikaumbwa viumbe mpaka kuja ukaumbwa wewe. Allah akaumba vile alivyokujua na vile alivyoandika. Ukazaliwa kwa baba na mama aliyemkadiria Allah tabaraka wa taala, mahali alipopataka yeye, kwa siku na tarehe aliyotaka yeye subhanahu wa ta'ala, na saa ukazaliwa wewe. Wakati huo riziki yako ilishakadiriwa pia. Allah subhanahu wa ta'ala alishakujua wewe, akaandika na riziki yako ikaandikwa na ikaandikwa tena masaili ya umri katika tumbo la mama yako wakati ulipofikisha 43, 40 ya kwanza, 40 ya pili, 40 ya tatu, sio? Ya malaika akapulizia roho na akaandika kila kitu kuhusu wewe, shaqiyun au sa'id, akaandikwa masala ya ajali na riziki ikaandikwa pale. Jambo jingine ni almashia. Wewe huwezi kutoka katika utashi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kile ambacho anakitaka kinakuwa na asichokitaka hakiwi. Hiyo ndio al-imanu bil qadar. Wallahu khalaqakum wama ta'malun, na Allah amewaumba nyinyi na vile mnavyovitenda vyote ameviumba Allah subhanahu wa ta'ala. Na vipo katika alivyoviumba Allah ambavyo amevitaka na amevipenda na ameviridhia, na vipo katika hivyo alivyoviumba Allah ambavyo hakuvipenda wala hakuviridhia, kama alivyomuumba Ibilisi. Ibilisi ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile ambavyo hawapendi makufari. Dhalika bi anna Allaha maula alladhina amanu wa anna alkafirina la maula lahum. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ameumba ukafiri, wala yarda liibadihi alkufr, lakini haridhiki kwa waja wake ukafiri, hauridhiki, lakini ameuumba subhanahu wa ta'ala. Sasa katika matendo ya waja Allah subhanahu wa ta'ala vitendo vyote alivyofanya ni khair, vitu vyote alivyofanya ni khair. Akikuhuisha wewe ni khairi, akikufisha ni khairi, hakuna shari hapa. Lakini shari kwa nisba yako. Ukitiwa ufakiri waona umepatwa na shari, akikupa mtihani katika afya yako unaona ni mtihani, lakini kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni katika, anafanya kwa hikma, anafanya kwa hikma, anakuonja, anakujaribu, anapunguza kibri yako, anakuzuia. Kwa hiyo anafanya kwa hikma, na ndio maana shari hainasibishwi kwake, inasibishwa kwake kheri. Shari ni kwa vile atakavyopokea kiumbe, lakini yote hayo ni katika makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hulwihi wa murrihi, tamu yake na chungu yake. Hulwihi wa murrihi, tamu yake na chungu yake. Katika kadari kuna mambo ambayo yanaumiza na kuna mambo ambayo yanafurahisha kwa mwanadamu. Yote hayo yameumbwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ya'lam, na kujua kiumbe. Wa an ya'lama, na kujua kiumbe au mtu, anna ma asabahu, kwamba lile lililomsibu, lile lililompata, lam yakun liyukhtiahu, halikuwa lenye kumkosa yeye. Lililokusibu wewe halikuwa lenye kukukosa wewe, tayari limekadiriwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna ma akhtaahu, na kwamba lile lililomkosa mtu, lam yakun liyusibahu, halikuwa lenye kumpata yeye, halikuwa lenye kumpata. Tunatafsiri kwa ismu fa'il, ismu fa'il, ismu fa'il. Lam yakun liyukhtiahu, halikuwa lenye kumpata yeye. Wa anna dhalika, na kwamba hayo kullahu, yote, qada'un min Allah, ni hukumu au ni mahukumilio ya Allah, ni hukumu kutoka kwa Allah. Yote hayo ni hukumu kutoka kwa Allah azza wa jalla. Katika baadhi ya nusakh, wa anna dhalika kullahu fadlun min Allah, sawabu ni qada'un min Allah. Kwa hiyo mtu atakapokuwa ameyaqini na amesimama juu ya qadar, moyo wake unapatwa na utulivu, itma'anna qalbuhu, utulizana moyo wake, wansharaha sadruhu, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema faman yuridillahu, yule ambaye amemtakia Allah an yahdiyahu, kumuongoza, yashrah sadrahu lilislam, anakikunjua kifua chake kwa ajili ya Uislamu. Ushakuwa katika Uislamu ukamfahamu Mola wako, ukafahamu tauhid, ukafahamu masala ya qadar, huwezi kuwa na stress ukafikia hadi ambayo mimi naona afadhali ninywe sumu nife. Kisha mwana mtu amefikia hadi hiyo, ujue kwamba huyo la imana lahu bilqadar au dhaifu aliman bilqadar, ni mtu mnyonge mno wa qadar au hana imani kabisa ya qadar. Lakini mtu ambaye imtalaa qalbuhu imanan, umejaa moyo wake kwa imani, anapojiwa na mambo ya kumhuzunisha na mengineyo katika mambo ya kumuumiza, yalja ila Allah tabaraka wa taala, na salwa yake, yani kiliwazo chake na taslia ni kwenye kumdhukuru subhanahu wa ta'ala, yadhkuru Allah ta'ala, ala bidhikri llahi tatma'innu alqulub. Kwa hiyo al-imanu bilqadar inakuondoshea uzito wa mawazo mbalimbali ambayo si mazuri. Huwezi kukaa tu hivi ukaona kwamba moyo umesonga, mambo yamekuwa mengi, kwa hiyo sina makharaji, ulimwengu unaona umekuwa giza. La, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam, yule ambaye anataka Allah tabaraka wa ta'ala kumuongoza, kukikunjua kifua chake kwa ajili ya Uislamu. Waman yurid an yudillahu yaj'al sadrahu dayiqan haraja kaannama yas'adu fi as-samaa. Na yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anataka kumpoteza, anakijalia kifua chake kuwa ni dhiki chenye haraj, hujisikia tabu na dhiki, kana kwamba ni mtu anayepanda kwenda juu, kwa sababu kile anapopanda kwenda juu ndivyo ambavyo ile dhiki na mbano wa pumzi unavyokuwa unakithiri. Kwa hiyo kaannama yas'adu fi as-samaa. Kwa hiyo kujua mja kujua kuwa na imani bil qadar, jambo hili linampa Taslia mwanadamu na kuona kwamba kile kilichomsibu hakikuwa ni chenye kumkosa na kile kilichomkosa hakikuwa ni chenye kumsibu, kwa sababu yote hayo yanakwenda kwa makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hayo ameshayasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi aliposemaje: wa'lam anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wama akhta'aka lam yakun liyusibak. Kwa sababu gani? Sema rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhuf, kalamu zimenyanyuliwa na madaftari yashakauka, kwamba kila kitu kimeshaandikwa. Haya, wa anna dhalika kullahu qada'un min Allah, kwamba yote hayo ni mahukumio ya Allah tabaraka wa taala. Na mwanadamu anaweza akapenda jambo apate, lakini asipate, akaona kwamba kama vile amekosa khairi kubwa, lakini fahamu tu, faasa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Unaweza ukachukia kitu Allah akajalia ndani yake khairi nyingi tu, kwa sababu jambo fulani limekusibu, ukaona kwa nini mimi bwana? Au ukakosa kitu fulani ukaona nimekosa kila kitu katika dunia hii, kwa sababu hukupata kazi fulani au umekosa kitu fulani. Falyu'adhdhin almu'adhdhin. Tayib, masaili yanayofungamana na alqada wal qadar ni masala marefu, na haya tuliyoyataja kwa mukhtasari yanatosheleza. Al-Imam Al-Humaydi rahimahullah ta'ala baada ya kueleza jambo la iman bil qadar khairihi wa sharrihi, akasema wa anna al-imana qawlun wa 'amalun yazidu wa yanqusu, na kwamba iman ni qaul na ni amal, ni kauli na ni kitendo. Kwa hiyo hii inawatufisha kule wa yu'minu ar-rajulu anna al-imana qawlun wa 'amal yazidu wa yanqus. Kwa katika misingi ya itikadi ya ahli sunnah wal jamaa ni kwamba imani iko kwenye kauli, imani iko katika amali, na kauli na amal inakusanya amal alqulub wa amal aljawarih, yani amal inayotendwa na nyoyo, amalu alqalb na amal ya aljawarih, viungo vingine. Imani au imani inajengwa na amal ya moyoni na ya amali ya viungo, kama vile inavyojengwa vile vile na kauli. Kwa hiyo haitatosha mtu kusema tu kwamba imani ni ile katika moyo bwana, akayatoa matendo yanayotendwa na viungo vingine katika musamma wa imani, atakuwa huyu ameleta jambo la bid'a kubwa kabisa, nayo hiyo ndio bid'a walionayo Murji'a. Na kuna watu katika zama hizi wana irjaa hiyo kwamba imani hapa kwenye moyo, imani iko hapa. Kwa hiyo yale matendo yake anayofanya usihesabu, maadamu ashakubali katika moyo wake basi yatosha. Kauli anazozitoa zisihesabiwe, matendo anayofanya kwamba usinihukumu bwana, usinihukumu bwana. La, mtu hukumiwa kwa matendo yake, mtu hukumiwa kwa kauli yake. Na sisi tumeamrishwa tuwahukumu watu kwa kauli zao na vitendo vyao, tuegemeze siri zao na undani wao kwa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu hakuna anayefahamu yaliyomo ndani ya moyo wa mtu zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe moyo wako waujua mwenyewe, unalifikiria unalijua, unaweza kutuambia, lakini sisi ukawa umetuambia kinyume na uhalisia, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi unakusudia nini. Allah subhanahu wa ta'ala anajua zaidi kwamba wewe wakusudia nini katika moyo wako. Kwa hiyo imani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na mbele za ahli sunnah wal jamaa, imani imejengwa kwenye kauli na vitendo, vitendo vya moyo na vitendo vya viungo, kwa maana ya kwamba matendo yote yale yaliyomo katika moyo wako Asidqu, ukweli, ukweli pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, ile nia yako kama ikiwa ni kweli na ni safi, ili itakusaidia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu katika amalu albir. Mahabbatullah, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, wa mahabbatu salihin, kuwapenda watu wema katika anbiya na salihin min awliya Allah ta'ala. Haya ni katika amali za alqulub. Kadhalika alkhawf, kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, alkhawf min Allah ni katika amali alqulub. Kadhalika arraja, mtu kuwa na matarajio na matumaini, arraja kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni katika amali alqulub. Alkhashya, alinaba na mengine mengi ambayo yanafungamana na moyo katika mambo mema, hizo ni katika a'malu albirri au a'malu alqulub, ni katika amali za nyoyo zilizokuwa njema au amali njema za moyoni. Lakini kuna amali ambazo ni mbaya, nazo ni katika amali za moyo, kama vile alkibr. Kibri ni katika amali za moyoni, kwa sababu kibri inaanza katika moyo. Kadhalika alujub, kujiona, alhasad, na kinyume na yale tuliyotaja, alkadhib, kadhib ya moyo, nifaq, kufr, yote haya ni katika a'malu alqulub, lakini amali mbaya. Alafu sasa kuna a'malu aljawarih. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Kwa amali hizi, kuswali, kufunga, kuhiji, zote ni katika a'malu aljawarih. Zinatakiwa a'malu aljawarih ziafikiane na a'malu alqulub. Lakini ukiwa na tofauti, dhahiri unavyofanya ni amali njema, lakini moyo wako si mwema, hauna ukweli kwa Allah subhanahu wa ta'ala, si mukhlis katika ibada. Wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din, hawakuamrishwa isipokuwa muabudu Allah hali ya kumtakasia yeye dini, ikawa hakuna ikhlasi katika moyo wako, amali zako unazifanya bila ikhlas, fa anta min al-khasirin, hukula hasara. Hata kama ukidhihirisha amali vipi, ukawa watu wa machozi walia na kufanya hivi, lakini kama si mkweli katika moyo, huna ikhlas, hakuna kitu. Hivyo hivyo masala ya alislam, yani kwa maana kukiri shahada na mengineyo ambayo katika amali alqulub, ukileta dhidi yake unakuwa mnafiki. Kawadhihirisha amali, wasimama maswali, lakini moyo wako hauna imani, huamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo a'malu alqulub na a'malu aljawarih na qauli, yani alqawlu bil lisan, yote haya ni katika imani, na haya ndivyo wanavyosema ahlu sunnah wal jamaa. Na ndio maana wengine wanasema al-imanu qawlu wa amal, ukisema amal ni kusudia amal aljawarih wa amalu alqalb. Kadhalika wengine wanasema al-imanu qawlun wa amal wa niyya, wanaongeza hivyo ni iman, imani ni qawli na ni amal na niyya. Na wengine wanasema al-imanu qawlun wa amalun wa niyyatu wa ittiba'u sunnah, ni kauli na amal na nia na kufuata sunna. Yote haya yanarudi katika mwelekeo mmoja. Yazidu wa yanqus, imani inazidi na imani inapungua, imani inazidi na imani inapungua, kama Qur'ani inavyotuthibitishia hilo. Imani inazidi na imani inapungua. Yazdadu al-imanu bit-ta'a, imani inazidi kwa kufanya taa, wa yanqusu bil ma'siyah, na inapungua kwa maasi. Unapokaa na watu wa kheri na katika majalisi za kheri, yazdadu al-iman, imani inapanda inazidi. Ukikaa na watu wa shari na majalisi za shari, imani inapungua. Hivyo hivyo unapotenda mambo maovu, unapotenda mambo mema, imani inakuja inazidi katika mema na inapungua katika maasi. Kwa hiyo mtu atakiwa awe na hirsi ya kusuhubiana na al-akhyar, na watu wazuri, na kukaa katika majalisi za kheri, kwa sababu kuna kuzidi imani.
Wayazdada alladhina amanu imana. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala anasema innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika si vingine waumini wa kweli ni wale ambao pindi anapotajwa Allah zinapata hofu nyoyo zao. Wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, na zinaposomwa juu yao aya zetu zinawazidishia wao imani. Sunnah wal jamaa, maulama wanasema kila ambalo yasluhu liziyada yasluhu linuqsan, kila kinachosilihi kuzidi kinasilihi kupungua. Kwa sababu mathalan kama imani yako imeongezeka kwa kusoma kitabu hiki baada ya kuja hapa, kwa ikaongezeka kwa nisba fulani, ina maana kabla ya kusoma kitabu hiki, kabla ya kuja hapa ilikuwa ina upungufu. Kwa hiyo al-imanu yazidu wa yanqus, imani inazidi na inapungua, kinyume na walivyosema makhawarij kwamba imani ni wahdatu wahidatu la tatajazza, imani ni kitu kimoja tu hakigawanyiki, ikipungua ni shaka, washaku kufur. Kwa ndio maana wakawakufurisha ashabu aljaraim, ashabu alkabair, wakawakufurisha wale madhambi makubwa. Wanasoma hadithi hivyo hivyo, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, kwa hiyo anamtoa katika Uislamu 100 kwa 100. Hii si sawa, imani inazidi na imani inapungua. Kadhalika anasema baada ya hapo, wala yanfa'u qawlun illa bi'amali, na wala haitanufaisha kitu kauli bila ya amali. Wala yanfa'u qawlun illa bi'amali, wala haitanufaisha kitu kauli isipokuwa kwa amali. Kusema tu ikawa wewe kazi yako kusema tu, lakini kutenda hutendi, hakuna kheri unayoifanya wewe, kazi yako ni kudai tu, madai hewa tu yanakuwa. Ile kauli yako haisaidii kitu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ni lazima utende, lazima ufanye amali. Wala amalun wa qawlun, na hakuna amal iliyo sahihi wala kauli iliyo sahihi yenye kukubaliwa illa biniyatin, isipokuwa kwa nia. Lazima nia yako iwe ni khalisa kwa unachokisema, nia yako iwe ni khalisa, iliyotakasika, iliyo safi kwa unachokitenda. Ina maana ukitenda wewe amali yoyote lakini nia yako ni mbaya, au unaposema kauli yoyote lakini nia yako ni mbaya, wataka usifiwe wewe, wataka sifa, wasema tu wataka sifa, watu wakusifie kwamba wewe wajua kusema, au wakuone wewe ni taqi, mcha Mungu kweli kweli, kwa sababu watoa sana wewe, wasoma vizuri Qur'an, wewe wafanya kadha. Nia yako si khalisa. Ikiwa hali iko namna hiyo, basi hakuna amali inayozingatiwa hapo, la wala amalu wala wa qawlun illa biniyya. Kadhalika akasema wala qawlun wa amalun wa niyyatun illa bisunnatin, hakuna kauli itakayozingatiwa, hakuna amali itakayozingatiwa, wala kauli itakayozingatiwa, wala nia isipokuwa kwa sunna. Una kauli nzuri, matendo unayofanya ni mema, nia yako ni njema, lakini wajifanyia tu, hufuati muongozo aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama katika jambo hili. Sasa kazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni nini? Kafata nini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa nini katumwa? Ameletwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa ajili ya kuwa ni mwalimu kwa watu. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum, yeye ndiye ambaye amepeleka kwa watu wasiojua kusoma kilichoandikwa mtume atokanaye na wao. Sasa ukiangalia malengo ya kuletwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, moja katika malengo hayo ni kuwasomea watu kitabu na hikma, wayuallimuhum alkitaba walhikma wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Kwa hiyo ni mambo ambayo yatakiwa mwanadamu ayazingatie, si masala ya kufanya tu, wajifanyia tu, wafunga tu, kujulikana wafunga kitu gani, na mengine wayafanya katika amali, lakini bila ya kufuata mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo haitasihi kauli wala amal wala nia isipokuwa kwa sunna.
Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Leo tutaishia hapa. Tukiishia hapa ina maana kuna masaili mengi yalikuwa, maana ameanza masala ya masahaba baada ya hapo. Tukiyagusa haya masala haya tutaswali dakika 20 na kuendelea, na hakuna haja ya kufanya hivyo. Maelezo tuliyotoa kuhusu kitabu hiki ilikuwa hayana budi ila tuyaeleze, na tumeeleza walillahi alhamdu, na tumechukua sehemu kwenye kitabu. Inshallah katika majlisi ya kesho tutakuja kuendelea na masala yanayofungamana na masahaba, kadhalika masala ya Qur'ani kuwa ni kalamullahi, na mengine ambayo kama tutapata nafasi ya kueleza tutaeleza kupitia kitabu hiki insha Allah.